Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ameutema muungano wa Azimio One Kenya na kujiunga na Kenya Kwanza baada ya kubanduliwa katika kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Mombasa.
Na katika mtandao wa Facebook, kinara wa muungano wa Kenya Kwanza, naibu rais William Ruto aliweka wazi kwamba sasa Sonko ni mmoja wao.
Hili linajiri siku 9 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Na Fatma Bugu amezungumza na wachambuzi Mombasa na kuandaa tathmini ifuatayo.
Mike Mbuvi Sonko alianza katika chama cha NARC Kenya mwaka 2009, kisha akajiunga na chama cha TNA mwaka 2013 na baadaye kujitosa chama cha Jubilee mwaka 2017 ambacho kiko ndani ya muungano Azimio, na sasa amekipiga buti chama hicho na kujiunga na muungano Kenya Kwanza unaoongozwa na William Ruto. Hatua yake ya kuihama kambi ya Raila Odinga imepokewa kwa hisia mseto mjini Mombasa.
Hasira tu kwenda kule, hana nafasi ya kuwa deputy governor wala hana nafasi, kila mtu ashashika nafasi yake. Yeye amekwenda kama kutoa moral support. Ile support inasaidia watu wote kwenda kule.
Katika mtandao wake wa kijamii, Naibu Rais William Ruto alionekana kumkaribisha Mike Sonko katika muungano huo. Haya yanajiri siku mbili baada ya Sonko kusema kuwa kamwe hatomuunga mkono mgombea wa kiti cha ugavana Mombasa, Abdulswamad Nassir. Hatua hii imetajwa kuvuruga hesabu hasa kutokana na uungwaji mkono alionao kaunti ya Mombasa.
Ukafanye opinion poll baina sasa mpaka Jumatano uone ile itakavyoshuti ya Sarai na huku Abdulswamad itakavyoshuka. Shauri ya ile hiyo ile perception kwa Sonko yuenda kule, basi watu wote wataenda.
Sonko aliitaka tume ya IEBC kumuidhinisha aliyekuwa mgombea mwenza wake katika kinyang'anyiro cha ugavana Mombasa, Ali Mbogo, kugombea ugavana Mombasa badala yake baada ya azma yake kuzimwa na kesi iliyokuwa ikimkabili. Safari ya Sonko katika siasa imekumbwa na mawimbi makali ikipambana na misururu ya kesi kotini, lakini hatimaye imeshindikana baada ya tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kufutilia mbali cheti chake cha kuwania ugavana Mombasa.
Ametenda kwa sababu hana tena, hawezi kukaa kule, maanake wao wamemsumbua miezi 6.
Tume ya IEBC pia ilikuwa imemzuia Sonko kuwa mgombeaji kufuatia kuondolewa kwake katika wadhifa wa ugavana wa Nairobi mnamo mwaka 2018.
Shida yangu si mimi nikuwe governor. Shida yangu mimi niokoe wananchi wa Mombasa, tukue na mabadiliko.
Abdulswamad Nassir ndiye aliyobeba mwavuli wa ODM Mombasa huku akipata uungwaji mkono mkubwa kutoka muungano wa Azimio. Kwa sasa uwanjani ni Sonko na mgombea ugavana kupitia chama cha UDA Hassan Omar kutifua vumbi kwa kampeni zao za lala salama kujinyakulia kura za wapwani. Fatma Bugu, NTV Mombasa.
Kilifi.